Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV, habari tulizonazo ni pamoja na hifadhi ya Burigi Chato yakabiliwa na uvamizi na ujangili unaofanywa na baadhi ya wakazi wanaoishi kuzunguka hifadhi hiyo. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya BNH Veo TV. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Serikali ikiwa katika juhudi za kuendelea kutafuta njia ya kuvutia watalii wengi nchini katika hifadhi ya Burigi Chato imekuwa tofauti baada ya wakazi wanaoishi kuzunguka hifadhi hiyo kudaiwa kuvamia na kufanya ujangili. Hali hiyo imeripotiwa na kaimu mkuu wa kitengo cha utalii katika hifadhi hiyo, Ombeni Hingi, alipopata ugeni kwa mara ya kwanza wa wachezaji masumbwi kutoka mikoa ya Kagera, Mwanza, Dar es Salaam baada ya kukamilika kwa pambano la kirafiki lililolenga kuhamasisha utalii lililofanyika wilayani Karagwe Septemba 24 mwaka huu. Akizungumza kupitia runinga ya Azam, Hingi amesema kutokana na changamoto hizo bado anaendelea kuchukua hatua kali kudhibiti na kuhakikisha vivutio vyote vilivyopo ndani ya hifadhi hiyo vinalindwa. Vilevile Hingi amesema pamoja na maboresho waliyofanya miundombinu kama barabara, lakini changamoto kubwa ni wawindaji haramu na watu wanaoingiza mifugo kwenye hifadhi hiyo kwa ajili ya malisho. Hata hivyo, wadau wa mchezo wa ngumi nchini wamedai ili kutangaza vizuri vivutio vya hifadhi hiyo ni muhimu kuwatumia wachezaji masumbwi zaidi kwani ushawishi wao umekuwa ukiongezeka kila siku. Naye mkurugenzi wa HB Hamisi Jumanne amesema wachezaji wa ngumi wanajulikana ndani na nje ya nchi na wamekuwa wakienda kucheza mapambano tofauti, ni muhimu kuwatumia katika kutangaza vivutio vyetu. Hoja hiyo iliyounga mkono bondia Karim Mandonga amesema ni muhimu mapromota nchini kuchangamkia fursa hiyo kwani kutakuwa na manufaa makubwa kwa nchi. Hata hivyo, hifadhi ya Burigi Chato ilianzishwa mwaka 2019 baada ya kupandishwa hadhi mapori ya akiba ambayo kwa sasa inapambana na wanyama mbalimbali pamoja na ziwa la Burigi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa wa BNH Veo TV.